Watu watatu walikamatwa kwa madai ya kumiliki sare tofauti za polisi wakidaiwa kuwa sio polisi halali huko Kayole. Kamanda wa polisi John Owuoth alithibitisha kisa hicho akisema ni kesi wamekuwa wakichunguza kwa muda sasa kwa watatu hao, Daniel Moli Muhere, Julius Malwa Chacha na Caroline Mweni Nzomo. Daniel Moli, mmoja washukiwa na ambaye amekuwa akiigiza kama msanii na mchungaji mitandaoni, alikuwa akizunguka na sare ya polisi ambayo inashukiwa kuwa inaweza kutumika kutekeleza uhalifu jijini Nairobi. Kamanda wa polisi eneo hilo aliwasihi wananchi kuwa waangalifu na kuripoti kwa vituo vya polisi pindi tu wanaposhuku visa vya uhalifu.
DCI has taken over the investigation so that we would like to know the source. How did they get this uniform and what are they doing with it? And they are not police. They have not been employed by the Kenya police. Let us report
Ile ya center, that's Kilimani 101.
anything that becomes suspicious.
The team is very, very aggressive on the ground.
When somebody is your neighbor and is going out and you know that person is not a policeman and is putting a uniform and you don't report, you are also committing an offense for concealing that truth.
The color well displayed, and the team is very advised to even control that.